Hii ni news update kutoka hapa Global TV. Naitwa Grace Kuni. Kufuatia taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuahirisha zoezi la ajira ambazo zilitangazwa tarehe 30 Mei mwaka huu, tume hiyo imeahirisha zoezi hilo mpaka pale itakapotangaza tena. Global TV imeweza kuzungumza na mkurugenzi wa tume hiyo Athumani Kihamia kuweza kufafanua swala hili.
Hakuna sehemu iliyoandikwa imesitishwa, imeahirishwa. Kwa hiyo mimi kama mwandishi wa habari, hebu nijaribu kujua vizuri lugha hii kwa sababu zina maana tofauti kubwa sana.
Ndio.
Sasa unasema imesitishwa, ndio kuambia soma vizuri. Kusitisha ni kufuta, kuahirisha maana yake bado unaendelea na ile zoezi.
Ndio.
Maana ya kuahirisha. Sasa hapo swali la nini tena?
Naomba kufahamu sababu za kuahirishwa kwa hilo zoezi ni nini?
Sasa huwezi kufahamu kila kitu wewe cha tume. Isipokuwa ingesitishwa ndio ningekupa sababu. Lakini kuahirishwa sasa sababu ya nini?
Sawa. Sasa labda mmepanga kutangaza tena lini?
Itakapotangazwa tutatoa kwenye vyombo vya umma kama hivyo. Alafu tutaambia. Sasa hivi toshekeni na taarifa kwamba ishatoka.
Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Grace Kuni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.